Ili uweze kurejea kwa maisha yako ya kawaida. Na baada ya runinga KTN News kuangazia masaibu ya afisa mmoja wa polisi mkazi wa kaunti ya Turkana Clement Erumu ambaye alitoweka kazini miaka 8 iliyopita kutokana na msongo wa mawazo, idara ya polisi imemwagiza kusafiri hadi Nairobi katika makao makuu ya idara hiyo ili kupata ushauri nasaha. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Ekutan anakamilisha taarifa akiwa Lorugum katika kaunti hiyo ya Turkana.
Clement Erumu aliyekuwa anahudumu katika eneo la Elwak, kaunti ya Mandera, alipopoteza maafisa wenzake zaidi ya 5 kutokana na mashambulizi ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Hali hiyo ilimlazimu kurejea nyumbani alikojishughulisha na kazi za mijengo kwa miaka 8, jinsi unavyotazama picha hizi za awali. Hapa napiga naye gumzo jinsi maisha yanavyobadilika kwa upande wake, kuhangaika kwa muda mrefu. Lakini sasa mambo ni tofauti, kwani idara ya polisi imemwagiza aelekee Nairobi ili kupata ushauri na saa.
Nimeitwa Nairobi kutoka kwa ofisi ya ushauri nasaha kwenda for PSS, that is psychosocial support. Stress is real. Na washauri polisi wote ambayo pale mko nje, mwenye mnapitia maneno kama haya, suluhu iko. The solution is within the service.
Amemshukuru daktari huyu Moses Kimencho, afisa wa ushauri na saa katika idara ya polisi, aliyemtembelea na kutathmini hali yake. Hatimaye Erumu aliaga familia yake huku mke wake Irene Nabwin akimshauri baada ya idara ya polisi kumrejesha kazini. Hapa anafanya mazungumzo na mkewe, ishara tosha mambo yako shwari.
Aende Nairobi afanye kazi hapo, ndio atusaidie, atuzidi kusaidia sisi, kwa sababu tumeumia na kila kitu na njaa nini, maisha imekuwa ngumu.
Naye Thomas Tukei, jirani wa Erumu, amemshauri kuweka bidii kazini huku akipongeza hatua ya serikali kwa kusikiliza kilio cha afisa huyu.
So I want to advise Clement that to remember home than even before, to be in contact with these people all through, to always talk with his friends in case, and also consult with his seniors in the job in case of any emerging stresses.
Daktari wa ushauri na saa amesema kuwa mteja wake ni mtu mchangamfu na yuko tayari kwa matibabu kabla kuanza kazi rasmi.
Na ninaona jamaa ako tayari, amejiaccept na mwishowe tupake rangi, arudi kwa barabara na mwishowe arudi kwa kikosi. Na akirudi kwa kikosi, niko na imani na kwamba hii gari itakuwa gari ambayo iko na injini mpya.
Sasa ni afueni kwa afisa huyu wa polisi Clement Erumu aliyetoweka kazini miaka 8 iliyopita kutokana na msongo wa mawazo. Sasa anaelekea jijini Nairobi kutoka kijijini baada ya idara ya polisi kumwagiza hivyo. Nikiripoti ya runinga ya KTN News nikiwa Lorugum, kaunti ya Turkana, mimi ni Mike Ekutan.
Naam, kila laheri Clement. Na mwanamume mwenye umri wa